Katika siku za hivi karibuni, mitandao ya kijamii imefurika na video za kusikitisha zinazodai kuonyesha tukio la kifo cha Jessica Radcliffe, mkufunzi wa nyangumi yani orca, aliyeuawa na mnyama huyo wakati wa maonyesho ya moja kwa moja. Video hizo zimekuwa maarufu sana, zikitazamwa na mamilioni ya watu duniani kote. Lakini je, tukio hilo lilitokea kweli?
Thank you for coming. Please exit the venue through the...
Kwa mujibu wa uchunguzi wa vyombo vya habari na wataalamu wa teknolojia, video hiyo ni bandia na haionyeshi tukio halisi. Jessica Radcliffe si mtu halisi. Hakuna rekodi yoyote rasmi inayothibitisha kuwepo kwa mkufunzi wa baharini aitwaye Jessica Radcliffe. Video ni ya kutengenezwa kwa teknolojia ya AI. Imebainika kuwa video hiyo ilitumia sauti na picha zilizotengenezwa kwa kompyuta pamoja na vipande vya matukio ya zamani ili kuunda simulizi ya kusikitisha.
Thank you all for coming.
Hakuna tukio la aina hiyo lililotokea. Hakuna ripoti rasmi, taarifa za vyombo vya habari wala ushahidi wowote unaoonyesha tukio la mkufunzi kuuawa na orca katika mazingira yaliyotajwa. Chanzo cha simulizi ya uongo. Video hiyo ilidai kuwa Radcliffe aliuawa na orca wakati wa maonyesho katika hifadhi ya bahari iitwayo Pacific Blue, lakini hifadhi hiyo pia haipo kwenye rekodi za taasisi za baharini. Baadhi ya matoleo ya video hiyo yalidai kuwa damu ya hedhi ya Radcliffe ndiyo iliyochochea shambulio. Madai haya pia yamekanushwa na wataalamu wa tabia za wanyama wa baharini. Matukio halisi yaliyoweza kuwa chanzo cha simulizi. Ingawa tukio la Radcliffe ni la kubuni, kuna matukio halisi ya kusikitisha yaliyowahi kutokea. Dawn Brancheau mwaka 2010, mkufunzi wa SeaWorld Orlando aliyeuawa na orca aitwaye Tilikum mbele ya watazamaji. Alexis Martinez mwaka 2009, huyu ni mkufunzi wa Hispania aliyeuawa na orca wakati wa mazoezi katika Loro Parque, visiwa vya Canal. Matukio haya yamekuwa msingi wa mijadala kuhusu maadili ya kuwafuga orca na matumizi yao katika burudani. Simulizi ya Jessica Radcliffe ni mfano wa jinsi teknolojia ya kisasa hasa AI inayoweza kutumiwa kuunda hadithi za kusisimua lakini zisizo na misingi wa ukweli. Inasisitiza umuhimu wa kuchunguza chanzo cha taarifa kabla ya kuziamini au kuzisambaza.